Matope. Ole. Kwani wewe na wewe unanipita unaenda ni kama mimi ni statue au chaniona nikisimama hapa. Na ni asubuhi asubuhi hata salamu za God, salamu tu za Mungu haujanipatia hata.
Usalamu jamani, simekuwa ni uji ndio nikipita hapa lazima nikusalimie nikunywe uji.
Oh my God. Sasa mambo ya uji na salamu zinaingililiania wapi jameni? Ni mambo ya kusalimiana tu.
Wanakuwa na kiherehere saa zingine, lazima mtu asalimie mwingine.
Na nikuulize hasira zingine zenye umekuja nazo asubuhi hata sielewi.
Wewe uone nimechoka?
Na nikuulize, kwani siku hizi umekuwa oga? Naonanga tu unapepa kimzigo kimzigo mitungi. Hii ni nini?
Achana na mali ya wengine. Chemasunde wache masarao ya kunitukana. Kwani hujui mimi nafanyanga nini unakuja hoka. Wewe siku hizi ndio unajuanga zile kazi watu wanafanya eh?
Kwani kukua oka tena imekuwa shida? Si mtu anaweza kuwa oka na ni sawa, kwani shida iko wapi?
Okay, ninakufurahisha ndio ninone. Kuja kuniuliza maswali swali.
Hey. Okay, lakini nikuulize one question. Hizi vitu nimekuona ukibeba the whole week. Umekuwa ukibeba na mzigo kubwa kubwa ukikuja na mamtungi mtungi, lakini ukitoka jioni nothing. Au kuna karatasi imeshikwa hivi unarudi.
Eh. Eh. Kwa hivyo
Kwani unajua ni vizuri watu kuelezeana vizuri tujue ni nini unabeba.
uelezwe kama nani?
Ha, okay, well, ni sawa. Lakini unajua ni vizuri nikukakue because I don't trust vitu zingine. Unajua siku hizi watu wanafanyanga mambo mingi.
Ah.
Unaweza kuwa unabeba miatarati ama matawa za kulevya ama mambo mingi.
Ake wao umekatazwa na nani ubebe metafarati yako? Wacha kiherehere na wachana na mambo yangu tafadhali.
Ah, Ole Matope wacha.
Wewe kwenda. Basi.
Na sasa unapita wapi na huko nyuma bwana? Si tunapitanga hapa mbele ndio barabara iko ya kwenda jikoni. Ole Matope.
Wewe Shema, kwani unaongea peke yangu?
Ah, hapana.
Lete, lete, lete. Ah.
Chokonia, kumbe ni wewe.
Unajua Shema, mimi nakuonaga kusema ukweli mpaka nashindwa sasa. Kwanza nikikuangalia hiyo macho yako inafanya roho yako inaanza kusikia, naanza kusikia mumunyae,
Ah, wewe.
mumunyae, nasema
Ah. Wewe haki ya nani, wacha mambo unanifanya nifanye kublush blush, wacha mambo zako.
Eh? By the way, hata leo sikuwa nimeamua kuja kukula kitu. Ilikuwa tu nikuja nikuone, salamu salamu, unitengenezee siku muthenya yangu ikue. Lakini sababu nimekuona, sawa sawa, niusie.
Sawa basi, karibu sana Choko. Watu kweli wako na maneno. Sasa
Kweli. Ah, wonderful. Eh. Ah. Ah, Shema.
Choko. Ah, Chokonia.
Leo umenigusa pale sikusagui.
Eh?
Eh? Unafanya yani nakuona tunasikia kikitu ingine na huko ndani.
Awe wacha umeanza tena. Lakini nikuulize, siku hizi naonanga asubuhi asubuhi kwa hoteli yetu na gazeti, tena umekuja umekula breakfast hapa na nashangaa hukukuanga hivyo kitambo. Kitambo ulikuwa unabebana na familia yako yote. Mnakuja wewe na watoto wako sijui wanakuanga wasita na bibi yako mnakuja mnajienjoy mnaburudika hapa. Na sasa kwanza nakumbuka unakuanga na katoto kamoja kanono. Hao wengine wote ni Wakonde. Bibi yako ni Mkonde, wewe ni Mkonde, lakini huyo mmoja anakuanga kanono, yani mpaka anafurahisha, una makwapa zake zinakuanga sijui namna gani.
Umeenda vizuri katika familia hii yote, umetaja watoto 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 watoto, ukamalizia na hako kanono ha? Sasa niulize, hata mimi ninajiulizaga, haka ni kanono, mimi ni Mkode, mama yake ni Mkode, hata ninajiulizaga haka kanaingiliaga wapi?
Hata mimi najiuliza hiyo swali we, lakini dunia unajua inakuanga na mambo mingi. Inaitwanga wonders of the world. Mungu ako na mambo zake.
Sasa hiyo wadas ndio ilifanya shida ikaingia sana hapa sasa Nairobi. Nikaona sasa badala tukule shida na wao hapa, nikawapeleka Gishagi. Unajua kusema ukweli, sema hali ya maisha imekuwa gumu sana, gumu gumu. Haki unaenda unaangalia hiyo wakati ulikuwa ungekuja hapa ukiwa na ngiri moja mnacheza naye mnacheza na unaona hata mnapata fare ya kurudi. Sasa hii ngiri moja hakuna kitu hata moja. Ikabidi mpaka nikaona hata goko yenyewe kuku yangu ninafungulia iende ikajitafutie. Nikaona hapa iko shida. Ah, nikaona hapana, washa waende Gishagi.
Sasa ukarudisha ushago na wewe ukakaa hapa Nairobi peke yako.
Ah, sijakaa peke yangu, tuko na landlord na hao wengine wamekodisha.
Okay. Sasa nikuletee nini Casto?
Sababu leo umenibaba, umefanya hata nikasikia mama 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 na huko. Fanya washa nikule chai na shabashi.
Oh, hiyo ndio nataka. Na mimi utanipaia mimi kamoja.
Okay. Sababu kula kawani.
Thank you. Ah, wewe ni ule mzee bwana.
Nakuambiaga mambo hushesha gaga, hushesha gaga.
Wacha nikuletee right now, now now sai.
Yes. Nitashukuru.
Sawa.
Hata vile unaongea na kukanyaga iko kedo.
Eh.
Haya.
Mogaka,
Eh.
ni nini kwani?
Hakuna sita. Hebu mate, fanya hivi. Lipa huyu pesa ndio tumalizane na yeye.
Nimlipe kwani alikuwa amenibeba mimi?
Mama Kayai nakusita batali kwa heshima na taati masote sikuunganisha na tati mupatie mulipe.
Mogaka, nimekuambia wewe ndio ulikuwa umebebwa na uko na pesa, si umlipe wewe mwenyewe?
Mama Kayai ukisikia nikikwambia nikubaya nikubaya mulipe huyu mtu. Paita ulikuwa unataka pesa ngapi?
500.
500 kwani ni umenibeba na ndege? Hiyo pikipiki hata haina musipi.
Sasa unabishana nini? Mbona hukubishana naye before akubebe? Sasa ashakubeba amekufikisha ndio unaanza kubishana naye. Ni wewe umefanya makosa, mbona hukubagaini naye kabla akubebe?
Sawa, sikamata. Halafu nirudishie 100.
Hata ielewe. Wewe
Mtu analipisha expensive na hiyo nini yake hata haina socks. Imenirusa rusa.
mimi kwanza unanishangaza Mogaka.
Wapi Mama Kayai?
Hii ni nini?
Wa! Sasa unaniuliza ni nini Mama Kayai na nisinda nikikuambia vile mambo imekuwa ngumu huko kwa soko. Mimi mwenyewe nimetoka hapa. Ngaenda baka Kabangwale. Ngatoka Kabangwale, ngatoka hapo ngateramuka baka Gatina. Ngatoka Gatina, ngateramuka mbio mbio baka Soweto. Ngatoka Soweto, ngakuja baka Marikiti. Marikiti hapo ndo nimepata hizi vitu. Na vile unasiona hivi, hizi ndio hizi. Unajua tunaweza sinda hapa tukiongea unaona kama ni mchezo. Angalia hii. Siangalie. Unaona ni ngapi? Hii unaona hivi ni shilingi 50. Haya. Isitoshe. Saa hizi hii kitu ilikuwa inaitwa sukuma hii, hii nimekuonyesha. Sukuma wiki sasa ni sukuma tatu. Ona ni ngapi? Angalia. Angalia. Hii ni 100. Haya, isitoshe. Nyanya kopata ile nyanya ambayo inakufurahisha ya gireti ndio hii. Shilingi 50. Uniambie tutatoboa aje? Sitatosa. Kabichi. 150 shilingi hizi.
Ni pesa ngapi hizo zote ndio nataka kujua.
Sa 2000 si naishi ni kubagaini. Sasa ngaona baka bei imesuka baka ni bebo na pikipiki. Umesikia pikipiki kutoka pale imenilipisha 500.
2000 zile nilikupatia ndio umeleta hii chakula hivi. Kumchukulia mtu ati hana akili ni vibaya sana. Mogaka, kila mara nikikutuma unakujaga na chakula unabeba na pick up.
Yes.
Au kujagi hata na pikipiki.
Basi.
Sasa leo imekuwaje umekuja na pikipiki urudi uniambie ati hizi ndio chakula za shilingi 2000?
Unaona sasa maisha vile mahali imetufikisha.
Sina haja na hizo vitu zote. Chukua hizo vitu Mogaka, pali ulinunua uziregeshe huko. Mimi sina haja nazo, unirudishie pesa yangu 2000.
Obe.
Nitakwenda mimi mwenyewe sokoni kutafuta.
Nirudishe kwa soko.
Sitaki kujua kama utakula, kama utapeleka wapi, hivyo ndio nimesema, na sina haja nazo.
Nitapatoa wapi?
Chukua upeleke kule umenunua. It's simple and clear.
Mama Kayai mimi si uwendi tunabaki na wewe na mboga. Mimi siendi mahali mimi sitaki sana na mboga nitatoa.
Ebu achana na mimi.
Mama Kayai nitamtoa wapi?
Wewe.
Walirraa fagaanne kunoo dugda garaa taane natti dhiistee deemtetti soo seenaa gara.
Kanaaf ejjeesu.
Badaa wanni akkana maal warra ajaa'ib maraatuun tun mana rafee tar hojii mana gad dhuftee talafmaa. Nini unatafuta? Nini unatafuta hapa wewe unaniguchia sasa?
Nataka kuona bosi yako.
Wewe unaniguchia kwa gasi kwa nini wewe? Unatafuta nini hapa?
Nataka kuona bosi yako.
Sikiza, sikiza.
Sikisa, boti yangu ni mimi anadili naye hapana wewe. Anatakia nini boti yangu wewe?
We unapeleka wapi pesa? Unatutumia pesa kidogo ninunue unga ama nilipe school fees ama ninunue nguo.
Oi.
Hiyo pesa naifanyia nini?
Nimeoa bala, nimeoa Mswahili ndo anifunze Kiswahili ngeli ya mcha. Lakini wewe ni balaa unaniletea hapa. Kwa nini nimeoa? Si pesa mimi nagawa baadhi yote. Kwa nini bibi ya kwanza asinisumbue vile wewe unanisumbua?
Ah, pesa yote unapeleka pale, ndio maana unaniua na njaa na watoto wangu.
Haja ja ja ja.
Hey, nataka nikufe. Unapeleka pale pesa yote, unanitumia 2000, 3000, nifanye nini? Ha?
Hey, daba mimi nime anarmanu fto chambala wanka fude.
Hey.
Maya tufge tani ne tufge. Sikisa, sikisa wewe.
Wacha kujifanya hivyo.
Pesa ile nabata mimi anagata half, anagata half. Kama na 5K, 5K. Kama na 5
Hafi ni hiyo pesa kidogo. Hiyo 5K nifanye nini?
wewe sikisa.
Unataka nifanye nini hiyo pesa?
Ni si mimi ni uchumi imekuwa mbaya.
Basi kama ni hivyo uongezewe mshahara ama mi niende kwetu.
We utende na watoto yangu wewe.
Ah, na kuachua wote.
Wo tata.
Hata ungo zao si baby.
Hata gini wachia nani atalea? Wewe uwezi niaibisha hapa.
Utajua.
Unajua mama Gaya akisikia sai kelele nitafutwa gasi.
Akufukuze, hata akufukuze.
Ah.
Nijue hiyo pesa zote unapeleka wapi.
Oh, nia yako ni kucha kuniharibia gasi yangu, si ndio? Hiyo iwezi happen, iwezi happen. Yaani Mswahili. No, iwezi wewe kucha aibu yako siwezi kubali.
Wewe mzee niache.
Siwezi kuacha.
Choko. Chokonia. Ni nini inaendelea hapa?
Hauoni?
Umetoa wapi chai na chapati?
Sema, nikuulize, unaweza kuniuliza nimetoa wapi chakula nikiwa kwa hoteli yenu?
Okay, hapa nimechanganyikiwa kidogo, sielewi, ni kama kuna kitu iko off. Umeniambia nikuletee chai na chapati.
Yes.
Nimetoka nimeenda kukuletea chai na chapati. Nikirudi ninapata ndio hii umeshaletewa chai na chapati. Hata nilikuwa nikuelezea ya kwamba hakuna chapati, chapati ziliisha, tuko na maandazi peke yake. Sasa kunaendeleaje hapa?
Sijakataa nimekutuma, lakini kama nimeletewa chai na nimeletewa chai na modo yenyu ya hoteli, shida iko wapi? Shida yangu iko wapi?
Kuna shida. Kuna shida kabisa. Mmoja wetu ndiye amekuletea.
Sema, mimi nakwambiaga we ni mtu ya service, unashidaga hapa mambo ya jikoni hauelewi, chakula iwe chakula iishe haujui. Nimekwambia nimeletewa chakula na mudo yenyu ya hapa, shida yangu ni gani?
Ametoa
Hutajua, nakwambia hata leo ni kuzuri sana, hata nimelipa na hata kuna discount.
Umelipa?
Hata kama nimelipa
Unawezaje kulipa chai na hujakunywa hujamaliza?
leo ni kuzuri sana, hata nashindwa wewe haushikanishagi mambo ya sijui ama ni manager hayuko ama ni wewe haujuanagi vile hii maneno inaendaga.
Hapana, utanielezea kama kuna kitu hapa because ni we ule ndiye amekuletea hii chai?
Yes, ni yole eh?
Okay. Wacha nikuje.
Sasa simulipisha mara mbili kama mtu akitisha mara moja analetea kwa mara mbili. Hmm? Mimi nakujia wapi na hiyo makweli?
Joshua. Ole mbato Hapa ndio. Mzuri mzuri. Yeah, very good, very good. Aje uko sambamba sasa. Kazi ndio imeenda mzuri sasa. Itabidi tuongezee sasa supplies, tuongezee. Sasa unga sasa fanya bill tatu, bill tatu. Maziwa naye mwambie Mama Ken analeta vibuyu tatu. Mafuta iko sawa, mafuta wacha kwanza ikae hii tuone kama atafikisha kesho. Harakisha tuma nani ile kioko kia hii andusi hii kwa kijana ya andusi kataleta. Akuje mbio mbio, hiyo mambo hakuna ya kuweza. Hapo ni mzuri sasa. Au sikuwa jali, mimi nilikwambia tukianza ni kusonga kusonga. Wewe tuma Kioko. Ai. Ni sawa sawa. Nile tutasonga. Tutasonga mbele sana. Ada. Tutaongea. Yeah, Chemasunde.
Vile naona ni kama unataka tuanze kucheza hii mchezo ya paka na panya na pusi, si ndio?
Okay, ni nani pusi, ni nani paka, ni nani panya, na ni nani nini, earthworm.
Mimi nafikiria ni dropout wa nursery school, si ndio? Sielewi kitu yoyote yenye unatenda.
Bura.
Hey, endelea.
Okay, ni nini unasema Chemasunde ya soko? Sababu saa zingine nakwambia unakujaka hapa. Na sijui ama unaongeleshaka kila mtu ama ni mimi tu hivi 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 hivi. Unasema nini hajua?
My friend, itabidi unieleze kwa hiyo hoteli exactly ni nini inaendelea.
Ni vitu mingi zinaendelea kwa hoteli. Kitu ya kwanza customer wanakuja. Ya pili wakimaliza wanaenda. Ya tatu pia wanapatiwa chakula.
Usinipepe fala. Nimekwambia usinipepe fala na ninaendelea, hasira zangu zinaendelea kupanda na nitalipuka. Na nikilipuka hutaamini kenye itaendelea.
Okay, unalipuka wewe ni balloon.
No! Ole Matope, Ole Matope.
Oi.
Saa hii nimetoka kwa custom. Ameniitisha mimi food, si ndio?
Aha.
Kutoka hivi kidogo kurudi na chakula, abracadabra imeshafanyika, ako na chakula kwa meza.
Okay, na customer alikuwa ameitisha nini?
Chapati na chai.
Shida yako wapi?
Nani amemletea? Hiyo magic yenye imefanya imetoka wapi? Hiyo mchezo ambayo inaendelea hapo imetoka wapi? Chapati zilikwisha jana. Hatuna chapati kwa hoteli. Mogaka alienda shughuli zake, hajakuja, hajaanza kupika chapo. Aya, chai hakuna. Nimeweka kwa thermos leo asubuhi, hata wewe ndio uliweka. Nimemwaga kikombe ya kwanza, ilikuwa imejaa. Hiyo chai imetoka wapi?
Chai ni ile ilibaki jana Chemasunde. Na usikuje kunikula kichwa hapa kunionyesha mimi vile kazi yangu sijui. Chapati zilibaki jana, chai ikabaki jana, nikaletea customer.
Usinitanganye because I am the one who knows everything inaendelea kwa hiyo hoteli. Mimi kwanza ndio niliosha vyombo. Hakuna chakula ambayo ilibaki.
Okay, unajaribu kuniambia nini? Who are you?
Ole Matope. Ole Matope.
Yeah.
Nisikasirike lakini wacha nikwambie kitu moja. Vile unaendelea hivi, naona asubuhi ninakuona ukipepa pepa mavitu na pepa pepa mavitu, nikijaribu kukuuliza ni nini iko ndani, hutaki niangalie nini, mambo mingi nimesoma soma.
It's
Nimekuwa nikisoma soma mambo mingi. Eita unielezee, mimi ni friend yako ndo tutaelewana.
yeah.
Ama nitamwelezea kila kitu kuanzia mwanzo mpaka mwisho na niko na evidence.
Kwanza mwelezee umevizuri wewe Chemasunde.
No problem. Wewe niwachilie, niwachilie, niwachilie.
Kuja
Niwachilie kabisa, niwachilie. Toka hapa. Achana na mimi, usinishike, usinishike, usinishike.
Chema.
Usinishikilie, usinishikilie tena kwa maisha yako yote, usinishike.
Chema. Nimewacha kukushika. Sikiliza Chema, karibia hapa. Pata akili, tumia kichwa. Wacha kukaa kama mtu amelalia masikio. Watu tunatengeneza pesa hapa, wewe hujui vile kunaendanga. Na umeona maisha vile imekuwa ngumu, kila kitu ni bei. Unga bei, maziwa bei, sukari bei. Wanataka kushinda ukiwa maskini hapa.
Okay, nilijua kuna kitu. Kwa hivyo unataka tufanye nini?
Cheza chini.
Mimi
Cheza chini, ka biashara kamenoga, tucheze chini ya maji. Na ndio ujue sio mchezo iko hapa. Hii mambo inaishia wapi? Hapa.
Ole Matope, nikuulize umetoa wapi hizi? Kwani siku hizi umeanza kukua Illuminati?
Hii si tunatengeneza pesa hapa.
Eh?
Nacheza chini ya maji, nauza vitu zangu, natengeneza pesa. Na hii mambo inaishia hapa hapa hapa.
Okay. Basi ongeza, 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 ongeza.
Mimi hakuna shida ya kukuongezea. Kamata. Na usiambie mtu hii maneno. Chema zuri. Ya.
Niulize, wale wamama walikuwa wanauza hapa asubuhi leo wameenda wapi?
Niulize, wameenda kwao.
Na kwa nini wewe hujaenda?
Mi kibanda ni yangu.
Oni yako? Ah, hiyo ni vizuri. Sasa fanya hivi, toa hizi vitu zako, unirudishie pesa yangu.
Sasa nakurudishia aje pesa na si mimi nilikuuzia?
Ah, unajua walikuwa hapa na wewe nimekupata hapa mama.
Ah, kibanda ni yangu lakini hao siwajui.
Ah, mami nipatie 2,000.
Ah, sikupatii na uniondolee hapa hii kisirani.
Siondoki, nipatie pesa yangu mami.
Nitatoka na hapo ama nikuitie askari.
Sasa unakuia mkali ni kwa sababu ya kitu.
Ah, wacha nikuje hapo. Toa haraka na uende. Enda. Kisirani.
Watazamaji, kama mulivyoona, kama mnavyosikia, maisha imepanda sana. Sisi tunafanya kazi katika Media House na tuko katika TV inaitwa Vitimbi TV. Na leo tuko hapa nje kuhoji wananchi, kuuliza wananchi namna wanavyofikiria kuhusu gharama ya maisha au the cost of living. Sasa wewe kama mwananchi wa eneo hili, wewe unafikiria namna gani kulingana na mambo ya gharama ya maisha?
Ah, kidogo tu. Halo! Nauliza. Mbona isisikie halo? Oh, ah. Okay, nilikuwa nauliza hapo nyumbani barabara zilitengenezwa na mchumbe, na kama zilitengenezwa kagari katoko kanaweza pita ama ni gari kubwa, na kama ziko na uteresi. Ni hayo tu kwa leo mtangazaji.
Asante sana. Asante sana. Asante sana.
Yes.
Ndugu watazamaji, kama mlivyoona, huyo ni mmoja wetu na ni kama pia yeye maisha imetwanga yeye, hivyo haelewi tunauliza nini.
Wachana na maisha yangu. Maisha ni yangu. Wewe shughulika na yako. Ni ya nini maisha yangu? Ikiwa ni yangu, ni yangu. Wacha mimi nishughulika na yangu. Na wewe shughulika na yako. Nini mbaya? Wacha kutangaza kitu unajua. Wacha kujifanya mpumbavu.